Uongozi wa klabu hiyo umetoa ufafanuzi kuelekea uchaguzi wao wa kupata viongozi wapya kuanzia ngazi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe. Katibu mkuu wa Yanga Baraka Deusdedit akizungumza na waandishi wa habari ameanza kutoa ufafanuzi kuhusu kauli ya katibu mkuu wa Baraza la Michezo BMT Mohamed Kiganja pamoja na kamati ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF juu ya kutoutambua uongozi uliopo sasa, ambapo amesema kauli hizo zimewasikitisha kama klabu na suala la uchaguzi ndani ya klabu hiyo linasimamiwa na kamati yao ya uchaguzi. Ufafanuzi huo umeenda sambamba na kutaja siku ya uchaguzi ambapo itakuwa ni Juni 11 mwaka huu. Nao baadhi ya wanachama wamezungumzia uchaguzi huo ambapo Sud Tol amewaomba wanachama kuwa watulivu ili kukamilisha mchakato huo wa kupata viongozi wapya.
Uchaguzi wa Yanga utasimamiwa na kamati ya uchaguzi ya Yanga, na Yanga tulitaka tuwaambie TFF wakumbuke Yanga ni sports club, it's not football club. Kwa mantiki hiyo, kuna vyama vingine ambavyo tungeweza kujirejista navyo katika michezo tofauti kama Chamjeta, Chamjata, Chaneta, lakini ushiriki wetu kwa TFF ni kwa vile tunacheza mpira wa miguu. Hivyo basi ni sawa sana kusema Chaneta nao waje aseme wanataka watuchagulie rais, Chamjeta nao aseme wanatuchagulie rais. Wanachama wa Yanga ndo wanajua maslahi yao, na maslahi yao yatasimamiwa na wanachama wenyewe. Haiwezekaniki maslahi ya wanachama wa Yanga yakaja kusimamiwa na wanachama wa klabu tofauti ambazo hata sisi hatutambui. Isitoshe, ile kamati ya uchaguzi ya TFF ina rekodi gani ya wanachama wa Yanga? Wanajuaje kwamba hata wanaochukua fomu ambazo wanaendelea kutoa ni wanachama wa Yanga? Lakini pia swala la kadi, nataka tu nimweleze katibu mkuu wa BMT kwamba mchakato wa kupata kadi ya Postal Bank sio kwamba ni mtu anaenda benki kama ilivyo kufungua akaunti anaomba kadi ya Yanga anapewa. Hapana.
Basi pekee ya wanachama wa Yanga, hii ni zawadi ndani ya kisani cha dhahabu. Kama wataipoteza basi wataipoteza tena kurudi eda ya miaka 12 ya nyuma kabla hajaingia Yusuf madarakani. Ninaomba wanayanga wawe makini katika uchaguzi, wasikubali kuingiza Yanga tena mzigo ukamwelemea tena Yusuf. Kuna aina ya viongozi wa Yanga ambao tuliomaliza nao, waangalie Yusuf walifanya nao kazi vipi na wana faida gani kwenye Yanga.